Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimependa niwaletee aya za shifa, kwani zipo aya nyingi za shifa, ila kwa hiyo kwa huu muda nimeamua kuwaletea baadhi ya aya za shifa, japokuwa Mwenyezi Mungu katuambia wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaatu wa rahmatun lilmu'minin, kila kilichoshushwa katika Qur'ani ni tiba na ni rehma kwa mu'min. Inshallah hizo aya zenyewe basi ni zipi? Hizo aya zipo katika Suratul Twaha aya ya 14, Suratul Twaha, Suratul Yunus aya ya 57, Suratul Nahl aya ya 69, Suratul Al-Isra aya ya 82, Suratul Shuara aya ya 80, Suratul Fussilat aya ya 44. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa kuna baadhi ya aya nyingine za shifa, ila kwa huu wakati nimependa kuwaletea kiasi hiki cha aya. Na baada ya hapo napenda kuwaongezea, kuwaletea aya za kumtaka jini aseme, aya za kumtaka jini aseme. Kama jini kashapanda kichwani kwa mwanadamu au mwilini kwa mwanadamu, anashindwa kusema, basi anatakiwa asomewe aya zifuatazo. Anatakiwa asomewe Suratul Fussilat aya ya 11, Suratul Fussilat aya ya 21, Suratul Mulk aya ya 8 mpaka aya ya 9, Suratul Safat aya ya 92, Suratul Mu'minin aya ya 62, Suratul Rahman aya ya kwanza mpaka ya 4. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi aya ukizisoma kwa idadi ya witri, itakuwa huyo jini kama alikuwa hasemi, ni lazima atasema, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafajie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.